Hali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha sasa katika kipindi cha Funguo za Matumaini. Utakuwa nami Benson Joseph pamoja na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye mchambuzi wa mada zetu mbalimbali. Hapa tunajifunza namna kanisa la Waadventista linavyoamini. Tumekuwa tukitazama pambano kuu na tumekwenda kuwatazama wahusika mbalimbali katika pambano hilo, na hasa sasa tunatazama jinsi Mungu anavyopambana na miungu wengine katika pambano hilo. Kabla hatujakwenda katika mada yetu ya leo kumtazama joka, nimkaribishe mchungaji Enos Mwakalindile atufungulie kipindi chetu kwa ombi. Karibu.
Asante Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jinsi unavyojifunua usoni pa Yesu Kristo kama anavyoshuhudiwa katika manabii na mitume. Tunapofungua maandiko haya ya manabii na mitume, tunaomba uzidi kutufungulia macho yetu tupate kuona siri hizi za ufalme wako na kufaidi ufalme wako sasa hivi na hapa hapa, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana mchungaji Enos Mwakalindile kwa ombi hili la ufunguzi.
Nashukuru sana.
Leo tumemwahidi mtazamaji wetu tunakwenda kumtazama joka kwa jina Lusifa, yule kiongozi mkuu wa malaika aliyeumbwa kwa ajabu kabisa kwa moto.
Joka, joka, joko.
Labda kabla hatujaenda mbali sana, ningetamani kwanza tumpambanue, utuambie habari zake na sifa zake ni zipi kabla hatujaingia kwenye uasi, namna alivyoasi na chanzo chake tulishawahi kukizungumza wakati fulani, utatugusia kidogo ili tuweze kumfahamu kwa kina.
Asante sana. Kama ulivyoahidi mfuatiliaji, hii itakuwa ni sehemu ya 4 sasa tunapoangalia Mungu akipambana katika pambano na miungu.
Ndio. Ndio.
Tukumbushane kidogo Ufunuo 12 mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Sasa twende katika aya mojawapo kuu mbili ambazo zinataja habari ya Mungu. Malaika Mungu alikataa kufanana na Mungu. Isaya 14 mstari wa 12. Kabla hujafika sura ya 12, Isaya anazungumza habari za mfalme alikuwepo madarakani katika dola yenye nguvu wakati ule, ilikuwa inaitwa dola ya Wakaldayo, Babeli, ya Wababeli, Kaldayo. Huyu jamaa, huyu mfalme wa Babeli alikuwa ana nguvu, Mungu alimtukuza, alikuwa kama malaika. Maana malaika wametukuzwa, wamepewa kuchukua utukufu wake, na yeye alikuwa na utukufu kweli kweli, alikuwa anaogopwa kati ya wafalme, na Mungu alikuwa anampatia tenda. Tenda mojawapo ni kwenda kuangamiza watoto wake waliokuwa wamekataa kumsikiliza wa Yudea, Wayahudi. Alikuwa anaogopwa, lakini kumbe jamaa badala ya kuwa mnyenyekevu kwa Mungu, Danieli sura ya 4 utayaona hayo mambo baadaye, lakini utaweza kuyaona baadaye ya kumnyenyekea Mungu akawa mabega, akajiona yeye ni Mungu tofauti na Mungu, ameyafanya kwa uwezo wake, yeye anastahili heshima, madaraka, kuabudiwa na nini. Sasa hii ni simulizi katika lugha ya ushairi. Anasimulia sasa sio yaliyompata huyu au yetu yatakayompata, yaliyompata au yatakayompata huyu mfalme wa Babeli, bali yeye aliyeko nyuma ya mfalme wa Babeli. Maana anafanya yale yale ambayo baba yake aliyafanya, nyoka au malaika aliyegeuka kuwa nyoka. Kwa hiyo ni lugha ya ushairi. Twende tuisome sasa fungu la 12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nitafanana na yeye aliye juu.
Aliye juu. Mm.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Hili shauri linazungumza kwa sauti kubwa kabisa. Kuna mkasa, kuna mambo mabaya yaliyomkuta yule aliyekuwa ametukuzwa sana na Mungu, akatafuta kujitukuza, kujinyanyua, lakini sasa matokeo yake ni kutupwa.
Mm. Mm.
Sasa shairi hili linaonyesha ya kwamba hapa anayezungumziwa hapa ni zaidi ya Nebukadneza. Anasema nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Kwanza nyota katika Biblia tutajifunza huko mbele.
Mm.
Nyota katika Biblia ni malaika. Unakumbuka Zaburi ya 82 tumeizungumzia.
Ndio.
Mungu Elohim katika kusanyiko la miungu Elohim,
Mm. Ndio.
baraza la Bwana.
Ndio.
Naye alikuwa mmoja wapo.
Mm.
Alikuwa anafanana na Mungu, alikuwa afanani na Mungu.
Mm.
Akisikiliza neno la Mungu na kwenda kulifanya, alikuwa anafanana na Mungu, alikuwa afanani na Mungu.
Anafanana.
Lakini hapa haoni kama ameridhika.
Mm.
Anatafuta kuwa kama Mungu, kufanana na Mungu aliye juu, tofauti na nafasi ambayo Mungu alimpatia.
Mm.
Na hiyo ndio shida. Na matokeo yake ndio tunaona.
Ndio. Mm.
Tusome Ezekiel 28 ndio tutaweza kumtambua huyu ni yule joka.
Ndio.
Alipotupwa, alipoanza kugeuka kuzungumza maneno yake badala ya Mungu, alikuwa anaongea kama joka.
Mm.
Sasa twende Ezekiel sura ya 28. Ezekiel 28 mstari wa 11.
28 ngapi?
Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. 12 hapo. Umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu kwa uzuri. Anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu.
Zabarajadi. Mm.
Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Sasa haya madini yaliyotajwa hapa, nchi ya Tanzania ni nchi ya madini mengi sana, lakini mimi niliona kwa macho tu dhahabu.
Mm. Mm.
Sijui ndugu yangu alishaona, lakini saa yako inang'aa kama dhahabu. Sasa angalia inavyopendeza.
Asante.
Huyu jamaa alikuwa ana mawe ya thamani ya aina mbalimbali, mengine hata Tanzania tujaona.
Mm.
Alafu anasema ndani yake, yani kila aina ya chombo cha muziki kilikuwa ndani yake.
Mm.
Akifanya hivi bezi inatoka.
Mm.
Sauti mbalimbali.
Ndio.
Na unajua kazi ya malaika pia ni kumsifu Mungu, eh? Kumsifu Mungu. Sasa anasema alikuwa namna hiyo alipoumbwa. Sasa naomba niulize, mpaka hapo anafanana na Mungu, afanana na Mungu?
Anafanana.
Anaakisi utukufu wa Mungu, anaakisi utukufu wa Mungu.
Ana kifu.
Sasa sikiliza. Yaani wanadamu bwana au malaika bwana.
Mm.
Tunaendelea. Anasema wewe 14 ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Neno kerubi unalikumbuka mara ya kwanza?
Ndio.
Lilitajwa wapi katika Biblia? Ni Mwanzo sura ya 3. Kerubi ndio waliwekwa bustanini Edeni pale walinde njia Adamu asiingie pale.
Mm.
Sasa wale ni walinzi.
Baada ya kuwa wamekula,
Makerubi ni aina ya malaika walio na kazi ya ulinzi, mipaka.
unazungumzia baada ya kuwa wamekula tunda, sasa wasije wakala mti wa uzima.
Makerubi ni walinzi wa kiti cha enzi, wana heshima kubwa zaidi kuhakikisha.
Ndio. Mm.
Sasa anasema wewe ulikuwa mmoja wao, ulikuwa umepewa heshima kubwa sana, yaani wewe uko karibu na Mungu kabisa, uko ikulu kabisa.
Mm. Mm.
Anasema ulikuwa umebarikiwa sana. Anasema ulikuwa mwenye kutiwa mafuta afunikae, anayefunika pale patakatifu, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Sasa kwa taarifa yako, mabaraza yote huwa mara nyingi katika Biblia Mungu anapokutanyika inatajwa kama alikuwa inakutanyika mlimani.
Mm. Mm.
Mungu alikutana na Musa mlimani, Yesu yuko na wanafunzi anakutana nao mlimani, anawabariki kule. Mathayo 17 mlimani. Mlimani siku zote kijiografia ni mahali ambapo Kusanyiko la Mungu lipo au uwepo wa Mungu unaonekana.
Mm. Mm.
Sasa anasema wewe ulikuwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, unataka uende wapi tena? Ulikuwa hapo tayari, ulikuwa katika kusanyiko la Mungu. Yaani hapo bado tunafuatilia malaika anageukaje kuwa joka?
Mm. Ndio.
Malaika mwenye sura ya Mungu anageukaje kuwa kinyume cha Mungu tena?
Mm.
Sasa anafafanua sifa jinsi alivyokuwa anafanania Mungu. Anasema umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Biblia pia katika Waebrania sura ya kwanza anasema aliwaumba malaika kama kutoka katika moto vile. Sasa anasema ulikuwa unatembea katika mawe ya moto, bustani ya Mungu, mlimani pa Mungu, vitu kama hivyo.
Mm. Juu ya mawe ya moto. Mm. Mm.
Ulikuwa mkamilifu. Angalia, Mungu hakuumba uovu. Hakuumba uovu. Anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Tukamate hapo kwanza, hata uovu ulipoonekana ndani yake, kwa sababu kabla ya kuzungumza uovu tutaangalia majukumu yake ambayo alikuwa amepewa. Muda wetu unakimbia, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tutarejea.
Mapumziko.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, asante kwa kutuamini na kuendelea kuwa pamoja nasi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tunakwenda kutazama majukumu aliyokuwa nayo Lucifer kabla hajaasi, kabla hajaingia katika uovu. Nikutake sasa uendelee kuwa pamoja nasi mpaka tutakaporejea tena. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tumerejea sasa, tupo katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini. Hapa tunaangazia mada mbalimbali za namna kanisa la Waadventista wa Sabato wanavyoamini, na mchambuzi wetu wa mada mbalimbali ni Enos Mwakalindile ambaye pia leo tuko naye, anaendelea kutubariki. Pastor, tukiwa tunakwenda mapumziko tulikuwa tunazungumza habari za Lucifer, sifa zake, namna alivyoumbwa, lakini sasa tunataka kuelekea kutazama majukumu yake kabla ya kuangalia chanzo na namna ambavyo aliingia katika uovu, ilikuweje. Sasa nikuruhusu sasa uendelee kutuambia majukumu yake aliyokabidhiwa.
Asante kwa ruhusa, asante kwa ruhusa bwana. Asante bwana. Nilikuwa na hamu hapo, nilikuwa na hamu hapo.
Karibu Pastor.
Mpaka hapo nadhani tulichokiangalia kikubwa ni kwamba Mungu aliumba ukamilifu katika nyota ya asubuhi.
Mm.
Ndio tunamuita Lucifer, nyota ya asubuhi.
Ndio. Ndio.
Malaika mkuu, kerubi kabisa, juu ya mlima mtakatifu. Alimweka mahali pake, alimpatia utukufu na heshima. Alitakiwa kubeba sura ya Mungu.
Mm.
Kwa lugha nyingine, yeye alikuwa ni Mungu katika umalaika na alitakiwa kubeba. Sasa yeye akasema no, mimi si unaona mimi ni mmoja kati ya hao malaika,
Mm. Mm.
Mimi nataka nipae kwenye juu ya vimo vya mawingu.
Mm.
Nakumbuka Isaya 44. Nataka niwapite wote. Nataka nifanane na yule wa katikati. Sasa ulishamwona Yesu kwenye yale masomo tuliyosoma iliyopita.
Mm.
Yesu anasema nataka nifanane na Baba. Mimi ndio niwe ninasema. Yaani sihitaji kusikiliza tena kutoka kwa baba yangu. Nataka mimi sasa nikisema ndio kimeamua, na nitawaambia hapa hapa siku nitakayorudi.
Mm.
Sihitaji kusubiri mpaka baba.
Ndio.
Sihitaji kwenda Getsemani na kuanza kulia, sijui baba mapenzi yako yatimize. Mimi ninachotaka ndicho kitakachotumia.
Mm.
Nisubiri niishi kwa neno la Bwana. Mimi nitakula, nitajitengenezea mkate. Huo ungekuwa ni uungu potovu usiomwakilisha Mungu. Sasa shetani kinyume chake ilikuwa ni hivi, yeye anataka awe mahali ambapo anasema malaika ndio wanatii. Na ndio maana anasema kumetokea vita mbinguni.
Ufunuo 12 anasimulia mstari wa 3, anasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota. Angalia ile joka hilo, theluthi ya nyota za mbinguni.
Mm.
Unajua huyu ametajwa kama huyu joka kama ndio nyota wa asubuhi.
Kama nyota. Nyota. Mm.
Sasa
Nyota wengine.
anakokota theluthi ya nyota za mbinguni, kwa lugha nyingine malaika wenzake. Theluthi ni kiasi kikubwa kweli.
Ana watu wengi malaika wengi wanaomsupport.
Alafu hii lugha ya hii theluthi utakuta kwenye zile hukumu za mwanakondoo wa Mungu mwenye hasira, anapopiga Babiloni, anapopiga ule mji mkuu, theluthi damu maji, kama Misri ilivyokuwa inapigwa.
Mm. Mm.
Kwa lugha nyingine, yani ni kiasi, sio chote, lakini kiasi akaondoka nacho.
Mm. Mm.
Na anasema na kuziangusha katika nchi, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle yule mtoto wake. Sasa haya ni mapambano. Huyu jamaa kumbe anachotaka kufanana na Mungu, anataka yeye awe ndio amiri jeshi, yeye ndio anatoa matamko.
Mm. Mm.
Leo ukishaona askofu, ukishaona mtumishi hasomi Biblia, anaenda na miongozo ambayo iko nje ya Biblia, joka, ogopa.
Mm. Ndio.
Tusiende mbali, maana unaweza kusema pastor, haya mambo yanatuhusu vipi? Yanatuhusu vipi?
Mm.
Ndio maana Yesu katika Mathayo sura ya 23 anasema msimuite mtu mwalimu duniani, mnaye mmoja tu, ndio mimi hapa. Msimuite mtu baba duniani, mnaye mmoja, ndio mimi hapa.
Mm.
Tusome. Maana tunasema Mathayo 23, lakini utasoma pale kwa
Kabla tukiwa tunaelekea kusoma, najaribu kuileta katika maisha tu ya kawaida.
maisha ya kawaida.
Wewe ni mzazi uko pale, ukiacha ule mfano ambao yule bwana aliomba haki yake,
Wewe ni mzazi. Yule mwana mpotevu,
lakini wewe uko pale na upo na kijana wako unamuona na ameomba urithi, ni kama vile mirathi yenyewe hata ukuandika, haujamkabidhi vitu, kwa hiyo niandikie niondoke zangu.
mpotevu mali anapotesha. Sasa niandikie hapa au niondoke zangu.
Lakini anapoondoka kwa shari namna hiyo, anakokota na vitu vingine na wadogo zake, kila kitu yani anaenda nacho.
Anaondoka na wadogo zake na nini? Sio kila kitu, theluthi basi.
Anabakiza kiasi kidogo ambacho wewe
Na anakubakizia tu theluthi mbili fulani.
ulipambana ukakipata.
Na wewe ulipambane.
Sasa tunajifunza nini hapa ambapo Mungu ananyamaza, anamwacha, anaondoka na hivyo vitu vidogo? Nimetolea mfano wa pale baba nyumbani. Katika hali ya kibinadamu sio kitu rahisi sana. Unaweza ukajaribu kupambana kunusuru vilivyo vyako. Bwana wewe nishakupatia ya kwako, vipi? Sasa huyu yeye anakokota na anakwenda navyo. Ili tunajifunza nini kutoka kwa Mungu?
Katika pambano kuu hili tunachokiangalia, Mungu mkuu
Mm.
hatawali kwa mabavu. Amewapatia malaika nafasi ya aidha kumwakilisha au kutomwakilisha, kumsikiliza au kutomsikiliza.
Mm.
Na anapowapatia uhuru wa kumtosikiliza au kutomsikiliza, anaacha wavune matokeo ya hayo maamuzi waliyofanya. Bila hivyo asingelikuwa amewapatia uhuru. Kwa mfano, yani kama wewe huna uhuru wa kukosea, ninamaanisha kwamba ukikosea tu unauawa hapo hapo.
Mm.
Wewe watu wanakuwa na hofu, wanasema hapo hapo utakufa.
Mm.
Lakini unapoachiwa umefanya makosa, huo umepewa uhuru kweli. Ila hekima ya Mungu ni kwamba utajifunza, utakubaliana na Baba kwamba kumbe anachosema Baba ni kweli.
Mm.
Sasa kwa malaika mbinguni walikuwa na nafasi ya kumsikiliza, walikuwa karibu na Mungu, tofauti na Adamu aliyekuja kudanganywa.
Mm.
Unajua sura ya 3 anasemaje? Utafanana na Mungu. Joka yule alivyomdanganya, na wewe utafanana, utakuwa kama Mungu.
Mm.
Adamu alidanganywa, hakujua. Lakini hao malaika walikubaliana kweli na shetani. Kweli tunahitaji utawala wetu, tunahitaji kusikiliza, tutakusikiliza wewe baba. Mungu kila siku, Mungu kila siku msikilize.
Mm.
Ha? Na sisi ongeza na yako.
Mm.
Si ndio hivyo? Sasa Mungu akasema okay, endelee. Alafu unajua Mungu wewe unaweza kusema ile Isaya 14 anasema utashushwa hata kuzimu.
Mm.
Unadhani alimshusha saa hiyo hiyo? Soma Ayubu sura ya 2.
Mm.
Malaika wanakutanyika kwenye kusanyiko la miungu na shetani yuko pale.
Ukisoma Zekaria utaona moja kati ya kazi walizopewa malaika ni kupatrol nchi, ni kuangalia wanadamu wanavyoendelea na kama kuna ujumbe, kama kuna yani kuangalia.
Mm.
Na yeye shetani alikuwa anasema ya nimetoka huku na huko, nimetoka kupatrol bwana. Unasema mbona? Sasa ukisoma hili fungu unaweza kudhani kwamba saa hiyo hiyo alipotenda hiyo jambo alitupwa kutoka huko juu. No. In fact tunasoma baadaye katika Luka anasema anapotangaza ufalme wa Mungu umekuja, anasema na anapoachia wanafunzi waende kutangaza ufalme wa Mungu anakuja. Ndio anasema nimemuona anashuka sasa.
Mm.
Kumbe kabla hapo alikuwa hajashuka, nimemuona anashuka kama umeme.
Asante Pastor. Naona sasa ameshashushwa huku. Tumetazama taswira nzima.
Yuko sasa hapa anatusumbua.
Tumetazama taswira nzima ya huyu Ibilisi ambaye sasa ni joka, tayari ameshushwa, na yeye ndio alikuwa kule.
Joke.
Sasa kwa sababu tunazungumzia habari ya wahusika, sasa tuangalie namna anavyohusika moja kwa moja katika hili pambano, jinsi Biblia inavyompambanua na jinsi ambavyo anafanya katika pambano hilo.
Asante sana. Mwanzo sura ya 3. Ni joka, lakini anakuja kama joka mwelevu.
Mm.
Sio joka anayeng'ata.
Mm.
Ana maneno mazuri kama malaika mwenye hekima.
Mm.
Maana Ezekiel 28 anasema hekima imejaa. Anasema na wazo zuri hapa.
Mm.
Unaweza ukafanana na Mungu kwa kumwasi Mungu. Mfano wa pili,
Mm.
Kain, sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Naomba nikwambie, shetani anapokuja haji kwenye sura yake kabisa kama malaika pale anakwambia mimi ndio tumwangushe Mungu, tuangushe, unisikilize mimi usimsikilize Mungu. Haendi namna hiyo.
Mm.
Sura ya 4, Mungu ameikubali sadaka ya mdogo wake, yake ameikataa. Kaini yake haijapokelewa, ya ndugu yake imepokelewa.
Mm.
Ilikuwa ni ishara kwamba Mungu
Mm. Mm.
amemkubali kijana. Anataka kufanya naye kazi. Mungu anamwambia dhambi iko ndani ya mlango wako, inataka kukumeza, inapaswa uishinde.
Mm. Kuotea. Mm.
Na baadaye tunakuta kwamba anafanya kama ambavyo alikusudia, anamuua. Hii dhambi ya Kaini ya kumuua, anasema imefanywa, hizi ni kazi za yule baba wa uongo na muuaji.
Mm. Mm.
Kaini alifanya katika Injili ya Yohana sura katika barua ya kwanza ya Yohana anamlinganisha na huyu Kaini kwamba alifanywa ile dhambi iliyoko mlangoni mwake ni shetani.
Mm.
Lakini shetani alikuja kama wazo, asema haiwezekani Mungu amkubali mimi anikate. Mimi kwanza ndio ni wa kwanza kuzaliwa. Mimi kwa nini asikubali? Mungu anasema lakini ukifanya vyema sina wewe utakubaliwa na wewe utakuwa na sehemu. Lakini ilikuwa ni wazo, hasira, uchungu. Unajua siku zote watu wanaotafuta madaraka na wenye tamaa, shetani anakuja kama wazo, anakuletea kama wazo. Mungu hayuko fair.
Mm.
Au unaona wakati mwingine watu ambao wanachukua madaraka ya Mungu kama kamati, kwa mfano kamati.
Mm.
Anasema sisi tunasahisha, sisi tunaweka, sisi tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Wewe funga na kufungua yaliyofungwa na kufunguliwa mbinguni tayari, headquarters.
Mm.
Usianze kuamua vitu hapa ambavyo havijaamuliwa kule.
Mm.
Analotaka Mungu ndio lifanyike hapa duniani. Kwa hiyo shetani anafanya kazi kana kwamba ni mapendekezo mazuri, ni namna nzuri ya kuwa Mungu duniani, kuwa kweli una hadhi yako kama mwana wa Mungu, lakini tofauti na baba. Maana baba kwa kweli hatumuelewelewi
Asante Pastor. Muda wetu si rafiki, unakimbia kweli kweli, na kabla hatujafunga tunatamani kujua msimamo wa kanisa, lakini kabla ya kutupatia huo msimamo, sisi kama wahusika pia
katika pambano hili.
tunawezeje kupambana na mtu mwenye ushawishi mkubwa namna hii?
Ushawishi.
Yaani sasa sisi tunajilindeje ama tunasaidikeje katika hili pambano tunapopambana na Ibilisi? Lakini baadaye utatupatia msimamo wa kanisa.
Asante sana.
Mm.
Yaani la maana sana.
Mm.
Lisikilize neno la Mungu afu liamini, ulikubali.
Mm.
Usipoipenda kweli, Paulo aliwaandikia Timotheo. Mungu anamruhusu mjaribu, nguvu hiyo ya uongo anaileta na unaiamini na unadondoka. Kwa hiyo wala uhitaji kuingia kusema kwa nataka nijifunze shetani anadanganyaje, nataka nijifunze uongo wa shetani ili niweze kujikinga nao. Penda kweli, jifunze Mungu anasema nini, mwamini. Kwa hiyo ulinzi uko katika kusikiliza neno la Mungu. Ndio tunafanana na Mungu, hatugeuki kuwa majoka. Naomba nikwambie hili linahusu kamati, taasisi, familia. Mungu ni Mungu, na sisi tumepewa kila kitu katika ukamilifu wetu, tumwakisi Mungu. Kwa kumsikiliza Mungu mahali ulipo we, kama mume, kama baba, kama mama, kama mtoto, kama askofu, kama mtumishi, kwenda sawa sawa na Mungu ndio salama yako. Lakini shetani anakuja kama malaika wa Mungu anasema, oh, utakufa kama maskini, wewe mtumishi wa Mungu, fanya fanya hivi. Unachakachua injili kidogo ili upendeke. No, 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 no. Msimamo sasa, msimamo wa kanisa tunavyosoma Biblia kuhusiana na pambano hili ni kwamba shetani alipatikana na uovu, akuumbwa na uovu. Alipotafuta kufanana na Mungu, kinyume na Mungu. Hata leo hii tunapotafuta kufanana na Mungu kimadaraka, kiutendaji na kadhalika, kinyume na Kristo, maana yeye ndio picha halisi ya Mungu, basi tunakufuru, tutashushwa na sisi tutashiriki adhabu ile ile ambayo inamsubiri sasa shetani. Shetani ameshashushwa tangu msalaba wa Yesu, ameshambwaga chini, yuko hapa, lakini anasubiri adhabu. Moto, kitabu cha Ufunuo kunazungumza wa Jehanamu umetayarishwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Mungu atubariki tusishiriki moto huo.
Asante sana Mchungaji Enos Mwakalindile kwa msimamo huo thabiti wa kanisa. Na mimi nikushukuru kwa kushiriki kipindi hiki tena siku ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaambiwa kwamba shetani yupo kazini na anapambana. Salama yetu pekee ni kutafuta ulinzi na usalama kutoka kwa Mungu Kristo, kwa Mungu mkuu wa mbinguni. Tutafute kufanana na yeye sawasawa na maneno yake.
Amen.
Na mimi sasa nikutake uendelee kutazama vipindi vingine vinavyoendelea. Karibu tena kwa kipindi cha Funguo za Matumaini, muda na wasaa kama wa leo.